Tunafahamu na nyewe mnafahamu zaidi swala la ushirika, jinsi ambavyo nchi yetu inalipa uzito stahiki kama nguzo moja kubwa sana ya uchumi wa Tanzania. Na mimi niwashukuru nyie ambao ni viongozi wa vyama vya ushirika, ambao kwa kweli takwimu za mwisho ambazo tulizipata mwaka huu kukiwa na matukio mbalimbali yanayohusu ushirika ilionyesha kuwa ushirika unaendelea kukua na unaendelea kuimarika, na kule kulegalega kwa baadhi hapo katikati umeendelea kupungua. Sasa vyama vingi vimeanza kuamka na kurudisha uhai wake. Leo hapa tutapata nafasi ya kusikia vyama vya ushirika vya Dodoma vinaendeleaje, ili na sisi tujitathmini na tuone namna gani tunatamani kuenda mbele, ili na sisi tufaidi hayo manufaa ya ushirika kama ambavyo tumekuwa tukisikia maeneo mbalimbali kwa sasa ushirika ni nguzo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Lakini niendelee kushukuru serikali yetu kupitia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambavyo katika kipindi chake pia ameweza kufanya ushirika umeendelea kuimarika. Si kwa bahati mbaya, ni kutokana na taratibu na sheria ambazo ameziimarisha, lakini pia kuendelea kuimarisha vyama vya ushirika kwa kuvitumia kama kitu muhimu katika uchumi wa Tanzania, ikiwemo mambo ya stakabadhi ghalani ambayo mmeyasema hapa, mwakilishi alitakiwa awepo, yamefanya ushirika umepata nguvu na umeimarika zaidi, na mambo mengine mengi ambayo hasa vyama vya ushirika vya mazao na vingine vya kukopa, kuweka na kukopa. Kwa hiyo tuna pongezi letu la kukutana na nyie leo, nimeshasema mojawapo ni kuzungumza juu ya ushirika kwa mkoa wa Dodoma. Najua nimeshakutana na nyie mara nyingi, hasa nikiwa mgeni rasmi kwenye matukio ya ushirika, ambapo muda mwingi tulikuwa tunautumia kuyasikiliza kuliko sisi kusema. Kwa hiyo leo nina furaha kuwa tutatoa nafasi ya kusema. Lakini pili, tutapata nafasi ya kusikia mafanikio ya serikali, na bahati nzuri alikuwa ananiambia kaimu katibu tawala hapa kwa hiyo ajenda mmeshaiongelea. Si ndio? Mnaona serikali ilivyojipanga hasa mkoa wa Dodoma. Na sisi kazi yetu sasa kwa mafanikio haya ambayo mmeyasikia kwa mkoa wetu, kwa kweli kazi kubwa tulionayo ni kutumia hizo fursa ambazo zimetengenezwa. Yote yaliyosemwa ni fursa kwa wanaushirika. Na kazi yetu sio tu kushangilia treni ya mwendokasi. Kazi yetu ni kuona tunapakiaje mazao yetu katika treni hiyo yaweze kusafiri kwa gharama nafuu na kufika haraka na kwa usalama. Hiyo ni faida ambayo wanashirika wanaipata tunapoongelea treni ya mwendokasi. Urahisi wake ni wewe kutoka asubuhi kawa Dar es Salaam ukaongea na mnunuzi wa mazao na ukarudi jioni hiyo hiyo, kwa sababu treni ya mwendokasi ipo. Tumesikia barabara ya mzunguko hapo, yaani magari yatakuwa yanapita kule. Wanaushirika kazi yao ni kusema tuweke godown letu sasa, tutafute eneo karibu na barabara hii ambapo tutakuwa wanaokuja kubeba mazao yetu wanayabeba kwa urahisi, kwa sababu hapa ni barabarani na barabara hii kubwa inatuunganisha na Singida na wapi. Nilikuwa naongea na wakurugenzi, mkurugenzi mmoja wa halmashauri akawa ananiambia amefurahi sana mwaka huu baada ya mazao kuuzwa kwa stakabadhi ghalani, halmashauri yake imefaidika sana. Nikamuuliza, wewe kwani unalima kiasi hicho? Akasema mimi silimi, mimi hapa niko barabarani, niko wote wasiowashika huko anawaachia, mimi nawashika na kula hela. Sasa huyu amejua faida ya kutengenezewa na yeye kuwa barabarani. Akisikia umuhimu wa barabara kupita kwake, anajua matumizi yake. Kama amepata hela kuliko hata wenyewe wanaolima yale mazao. Sasa hiyo ni fursa, namna gani unaona miradi hii unaitumia kama fursa kwako. Na miradi mingi tuliyowekewa hasa hii ya kimkakati, kwa kweli ina manufaa ya kiuchumi. Na kwa sababu wanaushirika kazi yao inayowaunganisha kubwa ni uchumi, maana yake kila fursa lazima mkiisikia muitafsiri kiuchumi. Kwa leo sisi tunasikia tu mkuu wa mkoa anatuambia si uwanja wa ndege bilioni 365, utanisaidiaje mimi uwanja wa ndege? Na tukienda huko vijijini kuna wananchi tukiwaambia uwanja wa ndege umejengwa, wanaona kama kitu hakiwahusu kabisa, yani kwa sababu hata mtu hawezi kama yeye anatakiwa naye apande ndege. Lakini mwanaushirika useme hivi, nasikia India ndio wanaonunua na nini mbaazi, Hivi kumbe ndege iko Dodoma, mbona nikapanda niende huko India nikaona hii mbaazi wanaitumiaje? Si unashindwa Dodoma kutumia vizuri fursa ya uwanja wa ndege. Maana kila siku anakuja na ile nani ametoka Wahindi wananunua. Kila siku lazima ujiulize huko anakopeleka anatumiaje, anaenda kufanyia nini, lakini yule anayenunua anauza bei gani? Ndio ushirika sasa anaenda kuchanganua ili tupate bei nzuri, japokuwa tunashukuru Kopa na TMX pia hapo wanatusaidia sasa hivi kupata bei za dunia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mnaposikia miradi ya serikali wakati wote iangalie kwa jicho la tofauti. Jicho la huduma ni la kwanza, ukisikia tumeleta umeme, lakini jicho la umeme pia ni la kiuchumi. Je, mtawasha mtaona usiku, umeme mwingine mnatumiaje? Kwa hiyo ni matamanio yetu nyie kama viongozi wa ushirika, kila mmoja aende akahamasishe watu wake wana ushirika walio nyuma yake siku hiyo, na wao waende kupiga kura kwa faida zile zile mnazopata kwenye ushirika, na nyie mna haki ya kujichagulia viongozi mnao wataka. Huenda kuna mwanaushirika kagombea, si lazima tukampe yule mwanaushirika. Huenda kuna mtu ambaye tunasema huyu ana manufaa zaidi, tukampe kura. Sasa ukikaa nyumbani hautakuwa umetumia haki yako vizuri. Na sisi tumeanzisha kauli mbiu sasa ambayo inatusukuma au inawakumbusha Wanadodoma kwenda kupiga kura, pamoja na kauli mbiu ya tume, kura yako ni haki yako, jitokeze kupiga kura. Sasa hiyo sisi tunaisema kama kauli mbiu ya kwanza, alafu tunakuja na kauli mbiu ya mkoa, tunasema nimejiandikisha nitapiga kura. Nimejiandikisha, nimejiandikisha.